Ni kweli ni mchezo mgumu. Tunajua record nzuri ya Singida kwenye uwanja wa kwao, na pia ni timu yenyewe imejiimarisha. Ni timu yenyewe iko kwenye position nzuri kwenye ligi, ni timu ina walimu wazoefu wa ligi na pia ni timu yenyewe na wachezaji wazoefu kwenye ligi na wachezaji wazuri, lakini tunaamini kwa kusema tufike malengo yetu kama klabu ya Young Africans, tunapaswa kutafuta matokeo mazuri kesho. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaamini kama kwa mchezo wa kesho tuna kila sababu ya kufanya performance nzuri kwa kusema tutafute alama tatu za kesho zenye zinaweza zikatusogeza kwenye malengo ya klabu msimu huu.
Mashabiki watarajie nini sasa kwenye mchezo wa kesho? Mmekuwa na fatiki ya michezo mingi, lakini kesho mnaenda kucheza na Singida Big Stars.
Ni kweli tumepitia kwenye mechi mingi hapa karibuni, lakini hiyo haiwezi kuwa excuse ya kutokufanya vizuri kesho. Tunajua kitu chenye kinatusubiri, mchezo mgumu kwenye uwanja mgumu, lakini tumejiandaa kama klabu, kama bingwa mtetezi kufanya performance nzuri na kutafuta alama tatu za kesho.
Waandishi mwenye maswali kwa mwalimu kutoka Dar es Salaam Young Africa, karibuni.
Kocha, mmefuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, inawapa nguvu kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu mgumu?
Nikizani ni kweli biko easy kwenda kucheza mchezo umefuzu kuliko kwenda umetolewa. Hiyo sana sana iko kwenye moral ya wachezaji na willingness ya kwao ya kutumika. Lakini nadhani tunapaswa kuswitch mind za kwetu zikatoka kwenye ile qualification ya Confederation Cup tukarudisha mind zetu kwenye ligi juu itakuwa mchezo tofauti kabisa, challenge tofauti, na inabidi nguvu zetu na akili zetu zielekee kwenye huo mchezo wa kesho. Juu naamini kama hiyo qualification haitatutuma tunapata mchezo rahisi, sema itatutuma tunapata mchezo mgumu. Ndio maana tunapaswa kuwa concentrated 100%.
Kocha, watu wanasema Yanga na Singida Big Stars ni ndugu, kwa hiyo hakuna chochote ambacho kesho tutakiona kipya. Wewe unazungumziaje?
Nikizani tungekuwa ndugu wangeturuhusu tufanye mazoezi jana kwa uwanja wa mechi, lakini kuona watu kuturuhusu ni kusema kama na yeo kuna kitu wanadhamiria, na nadhani na sisi tumejiandaa kucheza na Singida kama tumejiandaa kucheza na timu yoyote, ingekuwa Azam, ingekuwa Dodoma, ingekuwa Simba, timu yoyote. Tunajua kama mchezo wa kesho ni mgumu na tunaamini kama tutafanya nguvu yoyote kwa kusema tupate alama tatu za kesho.
Coach, kwa mchezo wa kesho kuna labda wachezaji ambao mtaweza kuwakosa kesho?
Ni kweli kuna wachezaji wenye kesho tutakosa. Yannick Bangala hatapatikana kwenye mchezo wa kesho. Tungali pia tuna assess Fiston Mayele na Salum Abubakar, wamefanya hizi siku mbili wanaumwa. Inabidi tuangalie kwenye mazoezi ya leo na madaktari watuambie kama wanaweza kutumika wala la, lakini wengine wote wako tayari kwenye mchezo wa kesho.
Yes, coach, mmeweza kuwakosa wachezaji hawa mahiri kabisa nyota Fiston Mayele, Sure Boy pamoja na Bangala, pengine wanaweza wakaathiri vipi kuelekea mchezo huu?
Sijasema kama Mayele na Sure Boy watakosekana, nasema kama kuna uwezekano, lakini nikidhani tumesha prove wala club wachezaji wamesha prove kama mchezaji wote mwenyeko Yanga ana kipaji na ana level ya kucheza mechi zozote. Kuna mechi zenye hawakucheza na tukafanya vizuri, na tunaamini kama Kesho mchezaji wowote mwenye atapewa nafasi ya kucheza ataitendea haki nembo ya Young Africans.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia safari ilikuwa ni safari ndefu, tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa salama. Lakini pia kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana hiyo kesho kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Ukizingatia sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huo mchezo, tunafahamu pia ni mchezo ambao hautokuwa rahisi. Ukizingatia katika tebo ya ligi, Singida nao wana malengo yao, lakini sisi kama klabu, sisi kama wachezaji pia tuna malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama zote tatu.
Waandishi, karibuni mwenye maswali kwa mchezaji na mwakilishi wa Dar es Salaam Young Africa.
Hali vipi kuelekea mchezo wa kesho kwa wachezaji?
Kwa ujumla sisi kama wachezaji kwa ujumla morali iko juu, ukizingatia kwamba kila mchezaji anapambana kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuwakilisha timu yetu. Kwa ujumla sisi kama wachezaji morali iko juu kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata alama zote tatu.
Dennis, unakutana na timu ambayo ipo ndani ya nne bora nao wakiwa nyumbani, uliwafunga 4-1 kwenye mchezo wa kwanza. Unadhani hii inaongeza ugumu kwa kiasi gani kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu Singida ni moja ya timu ambazo ziko bora kwa sasa, lakini pia ukizingatia rekodi waliokuwa nao katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini sisi kama wachezaji tunaamini na tunajua kwamba mchezo wa kesho hautakuwa rahisi. Lakini kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari, walimu wetu wameshatupa kila kitu kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata alama zote tatu.
Yes, Dennis, namna ambavyo mmewasili jana na siku ya leo ni siku rasmi kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Pengine unaona ni muda sahihi wa ninyi kwenu wachezaji kwamba kuelekea mchezo huu ni wakati sahihi au bado umebana labda?
Kwanza kabisa sisi wachezaji ni kama wanajeshi. Naamini sisi tuko tayari tangia ligi ilipoanza. Kwa hiyo chochote kinachokuwa mbele yetu ni wajibu wetu kupambana. Kwa hiyo naamini tupo ndani ya muda sahihi kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana hiyo kesho.
Dennis Kane, tukimalizia ujumbe sasa wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa nchi nzima, kesho atakuwepo hapo, watarajie nini sasa kutoka kwenu kama wachezaji?
Kwa wapenzi wa mpira, mashabiki na wanachama wa Yanga Africa waliokuwepo katika mkoa wa Singida na mikoa ya karibu, sisi kama wachezaji tunawaalika siku ya kesho kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa sapoti, wanakuja kutunga mkono wachezaji wao ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ambayo tumejiwekea.